Hallelujah. Glory. We give thanks to God for what He has done today.
Tunamshukuru Mungu kwa yale ameyafanya siku ya leo.
We are going to go quickly to our program,
Tutaenda mbio kwenye programu yetu ya leo,
but it's God's program.
lakini ni programu ya Mungu.
At this time,
Kwa muda huu
we are very passionate as World Changers
tuko na moyo wa furaha kama World Changers
and very sensitive, very sensitive
na pia sensitive
to our visitors and our guests.
kwa wageni wetu.
Hallelujah. So, we want to welcome our guests and our visitors specially.
Tunataka tukaribishe wageni wetu.
If today is the first time you are visiting us,
Kama leo ni siku yako ya kwanza kuwa pamoja nasi,
can you raise your hand?
unaweza ukanyosha mkono wako siku ya kwanza.
The first time. Hallelujah. Amen.
Amen.
All right. Can you stand on your feet?
Unaweza ukasimama kwenye miguu yako
If this is because you are many, so we can see you.
kama ni mara yako ya kwanza, simama ili tukuone.
Can you stand on your feet? Oh, let's show our love. Hallelujah. Amen. Okay, I'm watching so I don't miss anyone. I see it. You may be seated.
Unaweza mkaketi.
Okay, we'll start from here. You mention your name,
Tutaanzia huku, utatuambia jina lako
and then you tell us who invited you and or why you are here,
na nani mwenye alikualika
and then where you live, whether you are from here or you are from Africa, we don't know. So,
na wapi ambapo unapoishi, labda ni hapa au ni Afrika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Emmanuel Joshua. I came with Apostle Charles.
Anaitwa Emmanuel Joshua.
amen. Oh, do better, do better.
Hallelujah.
Amen.
My name is Judith Yiga, and this is our family, my husband, and we are Team Uganda.
Anaitwa Judith. Hii ndio familia yake. Amen. Mume wake na anatoka Uganda.
Praise God, saints. It's a privilege to be here tonight.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuwa hapa siku ya leo,
It's my first time here, as my wife has said. We're so blessed.
kama vile bibi yake alisema.
We are from Uganda, but we live in this city. We thank God for the blessing.
Amen.
You live in Springs.
Anaishi hapa.
Oh, put your hands together for them. Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Deborah, and I was invited by Pastor Alfred.
Jina yake Deborah na alialikwa na pastor.
Praise God. My name is Ruth, and I came with Apostle Charles.
Asifiwe. Anaitwa Ruth na alikuja na Pastor Charles.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Mercy, and I came with Apostle Charles.
Anaitwa Mercy na alikuja na Pastor.
My name is Vivian. This is my husband, Taylor. We came with Apostle Charles.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord. My name is Greg. I came with Pastor Smith.
Hallelujah. Have I missed anyone?
Kuna mwenye tuliacha?
All right.
Oh, right here.
Oh, hey, princess.
My name is Heavenly, and I came with Pastor Robinson.
Jina yake.
Oh, put your hands together for her. Hallelujah. Amen. Okay. Where is Maria? Okay. All right. Everybody, please stand.
Tusimame, kila mtu asimame,
Everyone, all the guests and visitors, please be seated.
lakini wageni wabakie wakiketi.
Everyone else stand.
Kila mtu mwingine, kila mmoja simama.
A young lady, sit. Pastor Smith, you can stand. Hallelujah.
Amen.
We are going to welcome you all specially.
Tutawakaribisha kitofauti.
Tawakaribisha wandugu, tawakaribisha wandugu, tawakaribisha wandugu, tawakaribisha wandugu. Oh, karibu wandugu,
You so much for coming, and God bless you.
Asante na Mungu awabariki.
All right. At this time,
Kwa muda huu
I didn't get any notes for testimony,
sikupata karatasi yoyote ya ushuhuda,
but I will give a room if someone has any testimony.
lakini nitampatia muda kwa mtu mmoja ambaye yuko na ushuhuda.
Hallelujah. Has God done anything for someone?
Labda Mungu amekutendea kitu.
Amen. God has been good to me.
Mungu amekuwa mwema kwangu.
I wake up this morning
Nimeamka asubuhi ya leo, ninapumua na niko hai, na namshukuru Mungu kwa yale ameyatenda kwangu.
breathing and healthy, and I'm so grateful for what He's done for me. Amen.
Amen.
Oh, okay. Let's put our hands together for Mama Miracle.
Tupigie Mama Miracle.
If you don't know Mama Miracle, for all the guests and visitors, she's our first lady,
Kama hamjui Mama Miracle, kwa wageni, yeye ndio mke wa kwanza.
the precious wife of our father and pastor, Pastor Majaliwa.
Amen.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen.
Niko hapa tena mbele zenu.
I'm here before you.
Kwa wale ambao hawanijui, naitwa Stella Majaliwa.
For all those that don't know me, I am called Stella Majaliwa.
Haleluya.
Amen.
Niko mahali hapa kusema, kutoa shukrani zangu za dhati
I'm here to give my thanks
kwa yale yote ambayo yametendeka siku ya jana,
for everything that happened yesterday,
kwa upendo ambao mmetuonesha, support ambayo mmetupatia na kutushiriki kusherekea siku ya kuzaliwa ya mume wangu.
for the love that you showed us, the support that you gave us, and to celebrate with us the birthday of my husband.
Ninashukuru kanisa lote kwa kujitoa
I'm thankful to the church for sacrificing your time and everything that you did.
na yote ambayo mmeyatenda, wageni wote na wale wote ambao wameshirikia.
All the guests and everyone that came,
Ninasema asante sana.
I say thank you so much.
Mungu wa mbinguni awabariki.
May God bless you.
Sina cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni atawalipa.
I don't have anything to pay you, but God of heaven will pay you.
Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Be blessed by the Lord.
Oh, put your hands together.
Tumpige makofi.
Hallelujah.
Amen, amen.
You know, God bless you too.
Mungu akubariki na wewe.
It's a blessing
Ni baraka
to serve, to have the opportunity
kupata nafasi
that will propel you to put everything aside for one day,
ambayo itakufanya ukaweke kila kitu kando kwa siku tu moja
no matter what it is, and say that this one, I also have to show my appreciation to someone
na kusema kwa hii na mimi pia nataka nionyeshe shukrani yangu kwa mtu ambaye apatagi hata shukrani.
who doesn't get recognition or anything. When we are marrying, he's there to marry us.
Tunapooa wala kuolewa, yeye yuko pale kufanya vile, kufunga hiyo ndoa.
When we are sick, he is there to pray for us.
Tunapogonjwa, yeye yuko pale kwa kutuombea,
When we are going through tribulation, he is there to comfort and be the shepherd.
na tunapokuwa na tatizo, yeye yuko pale kwa kuwa mchungaji na vingine.
And many more. And so it's very prudent
So ni ya muhimu sana
that just that one day, you can also sacrifice yourself and show him love.
kwa siku tu hiyo moja, na wewe unaweza ukajitoa na kumuonyesha upendo.
That's all we can do for him.
Hiyo ndio yote ambayo tunaweza tukamfanyia.
And so God bless all of you who are here to honor him, to appreciate him.
Mungu awabariki kila mmoja aliyefika kwa kumshukuru.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. We love you, Pastor.
Amen.
Thank you so much for all you do for us.
Tunakupenda Pastor, asante kwa yale yote ambayo unatufanyia. Asante.
At this time, I will call the secretary. I don't know which one.
Kwa muda huu nitamwita secretary wa kanisa Brother James aje kitambulisho.
Brother James. Yes. Put your hands together for him.
Tumpige makofi.
He's an old soldier who never gets tired. He can everything.
Yeye pia ni mtu ambaye hachoki kila kitu.
Even when you tell him not to lift things, he will lift them.
Hata kama ukimwambia usiinue vitu, yeye atavikamata tu.
We love you, Brother James.
Tunakupenda Brother James.
Amen, amen.
Amen.
Announcements for 6 July.
Matangazo ya tarehe 6 mwezi wa 7.
At first, we wish to sincerely thank everyone who helped make Pastor Albert's birthday celebration a remarkable success.
Kwanza tunataka tuwashukuru kila mtu aliyefika na kujitoa kwenye sherehe ya Pastor Albert ya siku yake ya kuzaliwa.
We have set a new standard of love, cooperation, dedication, and work.
Kwa kweli tumeonyesha upendo na umoja.
Sincerely, thank you.
Kwa moyo tunasema asante.
All children 12 years of age and above must stay in the auditorium during the Sunday service.
Watoto wote miaka 12 na kuendelea wanapaswa bakia ndani ya kanisa wakati wa ibada.
And we ask that you please bring your Bible, pens, and notebooks every Sunday.
Na pia tunaomba unaleta Biblia, bike pamoja na kitabu cha kuandikia kila
On Tuesday, we will have our standard 8 p.m. World Changers Worship Center Bible study and prayer meeting.
siku ya pili kama kawaida na saa 2 kuna maombi pamoja na mafundisho ya Biblia.
For your information, we are currently reading in the book of Matthew chapter 24.
Kwa sasa hivi tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo tarehe kitabu cha Mathayo nani kitabu cha wow. Samahani, kitabu cha Mathayo 24 ndio kwenye tuko sasa hivi.
We ask that you please join us for fellowship and study of the Word.
Tunaomba ujiunge na sisi tunapo kusanyika na kusoma neno lake.
The meeting is available via Zoom.
Meeting inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
For anyone needing assistance with Zoom, please see James Asima or Sister Christina.
Kama unahitaji msaada kuingia kwenye mtandao wa Zoom, unaweza ukamwona Brother James Asima au unaweza ukaniona mimi.
On Thursday, we'll have our standard World Changers Youth meeting.
Siku ya 4 kama kawaida ni meeting ya vijana.
The 7 p.m. meeting will be held at Brother Julius and Sister Amanda's home.
Meeting inaanza na saa 1, itakuwa kwa kaka Julius na dada Amanda.
The meeting will also be available via Zoom.
Na pia inapatikana kwenye mtandao wa Zoom kama huwezi kufika pale nyumbani.
On Saturday, there will be our, on both North and South Area World Changers Worship Center Saturday morning prayer session.
Siku ya posho kuna maombi.
The 9 a.m. session will be at Mama Pamia and the Simbenga's home.
Maombi inaanza na saa 3 ya asubuhi. Wako North wanakutana pale kwa Mama Simbenga na wako South kwa Mama.
Pastor Albert asked that everyone should mark your calendars for 13 September.
Pastor Albert ameomba kila mmoja akaweke kwenye kalenda yao tarehe 13 wa mwezi wa 9
This will be for the Agape Praise celebration.
juu ya Agape Praise, sherehe ya Agape Praise.
We ask that you please come and bring a friend.
Tunaomba uje na pia ulete rafiki.
At this time, we'd like to recognize all individuals born in the month of July.
Kwa muda huu tunataka tuwasherehekee wale wote waliozaliwa mwezi huu wa 7.
And I would ask for all those born within the month of July to please stand.
Na ningeomba wote waliozaliwa mwezi wa 7 wasimame.
Can you please come over?
Mje mbele.
Born in July. I was not born in July, though I celebrated in July.
Sikuzaliwa mwezi wa 7, lakini nilisherehekea tu birthday mwezi wa 7.
So I wanted people to, in the game, so I wanted people to just guess what was the month and day.
Na nilitaka tu watu wa guess siku au mwezi ambao nilizaliwa,
But I was not born in July.
lakini sikuzaliwa kwa mwezi wa 7.
So we are happy to have July people.
Lakini tunafurahi kuwa na watu ambao walizaliwa mwezi wa 7.
Can you make a line maybe?
Kama mnaweza mkasimama kwenye mstari hapa.
Come on, come on. Yes. So, what's your name again?
Jina yako nani?
Huh? Heavenly? Okay, she is Heavenly.
Jina yake Heavenly.
Her name is Heavenly.
Heavenly.
And Adela.
Adela.
Heavenly, Adela. What's your name? John.
John.
John? Wow. Okay. John, Grace, and Mark. Amen.
Amen.
We have Heavenly, Adela, John, Grace, and Mark.
Heavenly. Adela. John. And Mark.
We are going to sing for them.
Tutawaimbia kama familia.
As a family, you cannot go without our song.
Hawezi kuondoka bila haujasikia nyimbo yetu.
It's a special song here because we believe that we are a Christian family.
Ni nyimbo tofauti ya hapa tu, kwa sababu tunaamini sisi ni familia ya Kikristo na tunapaswa tusherehekee pamoja nao na kuombea,
So we have to celebrate with you and we have to pray for you because we know that life is in the hands of God.
kwa sababu tunajua maisha iko ndani ya mikono ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And for keyboard, which key? You can give me key, which key again? Z, I think. If it's there. Amen. You give me Z if it's there.
Amen.
If it's not there, then you give me no, M. Happy, happy birthday. I think this is Z, right? Yes, this is Z. Happy birthday. Let's go.
Tusimame, let us stand.
Stand up on your feet as we celebrate together. Happy birthday to you. Come on, church. Come on, come on, come on. Happy birthday. I don't see you. Happy birthday, dear. Somebody shout hallelujah. Now stretch your hands and pray for them. Long life, success, blessings, peace of mind, fear of God, victory in the name of Jesus.
Tunyoshe mikono tuwaombee, tuwaombee uhai, tuwaombee baraka, amani, uoga wa Mungu, ushindi katika jina la Yesu.
Pray for new song in their lives in the name of Jesus.
Waombee wimbo mpya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu.
Pray for victory and new testimony in the name of Jesus.
Waombee na ushuhuda mpya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
All the blessings of the mountains, claim them for them.
Baraka zote
In the name of Jesus.
uwaombee katika jina la Yesu.
Declare them. Declare them in their lives.
Uyanene hayo ndani ya maisha yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You will never lack anything because Jehovah God is your shepherd. In the name of Jesus. You will never be in want because He is your supplier. In the name of Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. In your name we pray. And somebody say, amen, amen, amen. God bless you, brother.
Mungu akubariki.
God bless you, sister.
Mungu akubariki dada.
God bless you, brother.
Mungu akubariki kaka.
God bless you, sister.
Mungu akubariki dada.
God bless you, sister.
Mungu akubariki dada.
Go enjoy.
Nende na amen.
Hello. Yes, go enjoy.
Nende na mfurahi.
There will be some refreshments after this evening service.
Kutakuwa vinywaji baada ya ibada.
Thank you.
Amen.
Put your hands together for our brother.
Tuwapige makofi.
Hallelujah.
Amen.
He does miracle things here, and we sincerely appreciate him.
Anafanya mambo ya ajabu hapa na tunamshukuru sana.
Amen.
Amen.
At this point, there are some ministers here that I just want to mention a name. I think I don't know.
Kuna watumishi wa Bwana hapa ambao tunataka tu tuwataje.
I know he doesn't want to, but
Najua hataki,
let's recognize and put our hands together for Pastor Smith.
tumpige makofi Pastor Smith.
Thank you so much. He was here yesterday, straight from California, and he's here again.
Alikuwa hapa jana, alikuwa anatoka California na tena yuko hapa siku ya leo, na tunataka tu tukushukuru sana, tunasema asante.
So we want to really appreciate you, and we thank you so much. There are other men of God here.
Kuna wengine watumishi wa Bwana walio hapa tunawashukuru, wana mama wa Bwana.
All the other men of God here, we thank you, and the women of God that you chose to worship with us.
Tunawashukuru kwani mmekuja ili mshiriki pamoja na sisi,
And we know there is Team Uganda, and we will talk about Team Uganda later and see how Team Uganda and Team Congo and Team Tanzania and then Team
na tunajua kuna timu Uganda na tutazungumzia juu ya timu Uganda baadaye. Tutaangalia jinsi timu Uganda, timu Congo na timu Tanzania na timu Kenya.
Kenya, and we'll see who will win as time goes on.
Tutaangalia nani mwenye muda unapoenda.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Who else? Hey, Team Rwanda. Oh, okay. All right. Team Rwanda. Amen.
Amen.
We are seeing more visitors here, more guests.
Tunaona wengine wameingia, wengine tulishawajua.
I think some of them, we know them. Welcome, welcome, welcome. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you. Put your hands together for them.
Tuwapige makofi.
Because of time, we will continue our service and go to one of the most special, there are some special things that we do for God, and this is one of them.
Kwa sababu ya muda tutaendelea. Kuna vitu tofauti ambavyo tunamfanyia Mungu na hii ni moja yao, na ni kutoa.
And that is our giving. Hallelujah.
Amen.
There's a blessing to give than to receive.
Kuna baraka kwa kutoa and then kupokea.
We have two types of offering. So for our guests and our visitors, let me explain so you know.
Kuna kwa wageni wetu tunataka tu tuwaelezee jinsi tunavyotoa.
The first one is for our kids.
Ya kwanza ni ya watoto wetu,
And the kids, they have visions that when they came to Africa or from Africa, or when their parents came from Africa, they know that there are other kids in the refugee camps and stuff like that. So they collect offering so they can send it back to help those kids in Africa.
na watoto wetu wanajua, na watoto wetu wanajua kwamba kuna watoto wengine ambao wako Afrika ambao wanapitia vya mingi, so wanapokuja unaweza ukawatolea tu ma coins yoyote ile ambayo unasikia kuwapatia, unaweza ukawapatia hiyo na wasaidie.
Amen? So they will be coming around to collect their offering. Normally they collect coins, but if you have anything that you want to bless those kids, you can give to those kids.
So yoyote ambao unataka kuwabariki na
Amen? And after that, our main offering will come from the ushers.
kisha tuna sadaka yetu ya kawaida inatoka kwa waasha,
At this point, after that, the choir will lead us.
na baada ya hiyo kwaya itatuongoza, so watatupatia nyimbo, lakini
So we'll let them give us a song. But before then, I think I missed one thing. Pastor, pray for the offering.
basi kama unaweza kaombea sadaka.
Father, we want to thank you for this wonderful evening as we are before you. We glorify your name and we give you all the praise. We thank you for every offering that we've come with. Some of us will come with our tithe, our usual offering. May you bless your people, O God. May you continue to glorify your name. May you continue to divinely protect them, divinely provide for them, and let the joy of the Lord be their portion. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Praise the Lord.
Ninasema Bwana asifiwe.
Where's the choir?
Kwaya iko wapi?
Are the guys gone?
Mumeenda ama mko hapa? They are here. They are there.
Let someone touch on the keys.
Acha huyo ambayo anaweza kugusa key.
There is a song we used to sing in Congo,
Kuna wimbo ambao tulikuwa tukiimba Kongo
1994.
na 1994.
I'm not sure if you know it.
Na sijui kama mnajua huo wimbo.
Because when I look at you,
Na sababu nilipowatazama vizuri ninaona jinsi
I see Gen Z, generation that was not there in 94.
ninaona hiyo generation ambayo haikukuwa huko muno.
I remember when we had a crusade in Butembo,
Ninakumbuka tulikuwa na croisade Butembo,
before we moved into Beni.
na kabla hatujahamia Beni tulikuwa tukiimba wimbo ambayo inasema
I used to sing a song which says, Simba ngai na loboko masia soki maki. How many people know that song?
hiyo ni wangapi jamani? Pigeni mikono ya kuwa mnajua.
Okay.
Waimbaji.
Mungu we.
Kiwanja ni kenu.
Yes, no, oh, start. Soki kiti ngai nakopea.
Give your neighbor a high five.
Mjaribu salimu jirani.
What do they say?
Wanasema aje?
Are they glad you're here?
Wana furaha kuwa mahali hapa. Amen.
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 So those were some of the songs
Wale ambao walikuwa na wimbo huo
that we used to sing praising God.
ambao tulikuwa tukiimba huo wimbo tukimtukuza Bwana,
And I would honor Him and dance for several hours.
na tulikuwa tukicheza na kuimba kwa saa 7,
And then the glory of God would come down and we forget what time it was.
na utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka chini, na tulikuwa tukisahau muda
And then we are all over the place.
na tunakuwa katika sifa.
So I pray that the revival will return to the body of Christ.
Ninaomba ya kwamba uamsho unaweza kurudi tena katika mwili wa Kristo,
That genuine revival,
na tuna njaa ya uamsho, kukuwa na njaa ya Mungu.
the hunger for God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is my wife, Pastor Grace.
Huyo ndio mke wangu Mchungaji Grace
And I've seen my family.
na familia yangu.
And so we're glad we're here tonight
Tunashukuru kuwa mahali hapa usiku wa leo ili tuweze kuhubiri neno la Mungu.
to preach the word of God. I want to thank God for the people, the leaders, the pastor who traveled from Denver,
Ninashukuru Mungu kwa watu na watumishi na wachungaji ambao wamesafiri kutoka Denver.
Pastor Rebecca Chigozi.
Mchungaji Rebecca Chigozi.
Let us appreciate Pastor Rebecca.
Ninakushukuru Pastor Rebecca.
Pastor Umar.
Pastor Umar.
Let us appreciate Pastor Umar.
Ninakushukuru pia Mchungaji Umar.
They have traveled all the way from Denver.
Wametembeza kutoka Denver.
And my son, Apostle Joshua Emmanuel. Let us appreciate.
Pamoja na kijana wangu Apostle Yeshua.
Amazing people are doing a great job.
Watu wazuri na wanafanya kazi njema.
This is an awesome place.
Hii ni mahali njema.
This is a good atmosphere.
Hii ni hewa nzuri ama atmosfera nzuri.
This was good worship.
Hiyo ilikuwa kuabudu.
This is a good team.
Hii ni timu nzuri.
This is a good team.
Hii ni timu nzuri.
Pia mama ni mkalimani mzuri, sio ya kawaida.
Mama, she's a good interpreter.
Mama ni mkalimani ile sijawahi kuona.
I never see interpreter like her.
Oh, Holy Spirit. So we want to bless God
Oh, Roho Mtakatifu, ni nani anataka kumbariki Mungu?
that we are here tonight to bless God.
Tuko hapa usiku wa leo kumbariki Mungu.
The last time I was with Pastor Albert,
Muda ulipita nilikuwa na Mchungaji Albert.
it was in the remote places in Uganda, in a place called Hoima.
Ilikuwa huko Uganda na nafasi ambayo inaitwa Hoima.
We were doing some job in Hoima.
Tulikuwa tukifanya kazi Hoima,
Pastor Albert was so useful when we did that mission in Hoima.
na Mchungaji Albert alipatiwa huduma hapo Hoima,
Myself and Dr. Serada, he helped us so very much.
na mtoto
Myself.
mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Serwa tumemsaidia,
And then so I'm glad to see what he's doing today.
na ninafurahi kuona yale ambayo anaifanya kwa siku ya leo.
Let us appreciate the Father in the house.
Acha tumshukuru Baba ndani ya nyumba.
And thank you, Pastor Andrew.
Asante mtumishi wa Mungu Andrew.
This morning we had a fellowship with Pastor Andrew.
Tulikuwa na ibada pamoja na Mchungaji Andrew.
Amazing time it was.
Ilikuwa muda mzuri kabisa.
He's such a good father.
Yeye ni baba mzuri pia.
Luke chapter number 9.
Na Luka 9.
Luke chapter number 9.
Luka 9.
Then this is where we're going to begin from.
Hapo ndio tutaanzia.
In verse 18.
Na mstari wa 18.
I come to you from New Life Harvest Church in Kampala.
Na nimetokea Kampala.
And the church loves you and they send you their love.
Na kanisa langu linawapenda na ninatuma upendo kwenu.
So you receive the love?
Mnaupokea upendo huo kutoka kwa kanisa langu Kampala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 18.
Sura ya 18.
Now it happened that as he was praying alone, the disciples were with him. And he asked them, "Who do the crowd say that I am?" And they answered, John the Baptist, but others say Elijah, and others that one of the prophets of old has risen.
Then he said to them, "But who do you say that I am?" And Peter answered and said, "The Christ of God."
Tutasoma katika Luka 9:18 hadi 20. Neno linasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Amen.
Mara ngine soma mstari wa 20 dada. Hebu dada, mstari wa 20 mara moja for emphasis. Sikiliza, listen, listen to this.
Sikiliza neno hilo vizuri makini.
Yes.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, this text we are looking at tonight
Somo ambayo tunaitazamia jioni ya leo
is one of those crucial texts.
ni hiyo ambayo iko ya Kikristo,
Very crucial. Ni ya maana ya muhimu.
ambayo ni ya muhimu sana,
One of those very, very critical texts in the Bible.
ambayo ni ya muhimu tena sana ndani ya Biblia.
Jesus is not asking this question
Yesu haulizi maulizo haya
because he doesn't know who he is.
kwa sababu hajui yeye ni nani.
He is not asking the disciples
Hakuuliza mitume wake
what people say that he is
yale ambayo watu wanamuita,
because he didn't know who he was.
kwa sababu yeye hakuwa anajua ni nani,
And he's not asking this question so that he should know who he is.
na hakuuliza maulizo haya ili aweze kutambua yeye ni nani,
But he's asking this crucial question
lakini anauliza ulizo hizi
to cause an understanding
ili aweze kuweza kuelewesha,
in order to open the spiritual eyes of the disciples.
ili aweze kufungua macho ya kiroho ya mitume wake,
Because what is not revealed to you
kwa sababu yale ambayo hayakufunuliwa kwako ile sio nzuri kwako.
is not good for you. It is only the truth that is revealed to you
Ni nzuri kama inafunuliwa kwako,
that will be useful and work for you.
na ni nzuri na inatumika kwako.
What has not been revealed to you
Ile ambayo haijafunuliwa kwako bado
will remain in the world, will remain written,
inabaki ndani ya neno, inabaki bado haijasoma, itabaki tu neno la Mungu
will remain a word of God. But until you get to a level and a point
mpaka unafikia hiyo hatua
that you have a revelation about a particular thing in the Bible,
unapata ufunuo kupitia neno fulani ndani ya Biblia,
then that is when it begins to work for you and in you.
na ndio sasa itaanza kufanya kazi ndani yako.
So now it happens when Jesus is praying alone.
Ile ilionekana wakati Yesu alibaki mwenyewe,
Ako kwa maombi, ako ana huzuni ya roho, ana kilio yaani. He remains alone.
alibaki mwenyewe,
He is crying to God the Father.
alikuwa akimulilia Baba akisema Baba,
He leaves them and is by himself.
alikuwa akikaa mwenyewe,
And he's praying, and when he finished praying,
na alipokuwa akimaliza kuomba,
the disciples are but in a distance.
na mitume walikuwa kwa mbali,
And he said, "Let me open their eyes."
akasema acha nifungue macho yao.
And said, "Excuse me for a moment.
Akaniambia mnisamehe tafadhali,
What do the crowd say that I am?
watu wanasema mimi ni nani?
What do the people say that I am?"
Watu wananiita mimi ni nani?
And they began to say, Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Eliya, wakasema wewe ni Elisha,
They began to say, Elisha. One of the prophets has risen.
wakasema wewe ni nabii ambaye ameinuliwa.
And said, but those are the crowds.
Na
He said, those are the people.
hiyo hao ni watu, wakasema hao ni watu tu.
Those are the crowds. But who do you say that I am?
Sasa nyinyi mnasema mimi ni nani?
I have no relationship with them.
Rises.
Na wakasema, mmoja wao akasema,
One of them said, I think I know who you are.
ninafikiri na najua wewe ni nani.
You are Jesus, the Christ of God.
Wewe ni Yesu Kristo, Kristo wa Mungu.
Now that is why the Catholics, that is why the Catholics, that's why the Catholics in Italy, that St.
Na ndio yeye alikuwa zaidi, na ndio Wakatoliki, ndio sababu Wakatoliki ndani ya Italia
Peter's Basilica, they believe that that basilica, St.
wanasema Petro, wanaamini ya kwamba
Peter's Basilica, is the place where religion emanates from.
hiyo ni mahali ambao Ukristo ulifunuliwa,
And they said, now this is where it all begins, at St. Peter's Basilica.
na wanasema wakaita hiyo jina.
Okay, now Jesus said, upon you, Peter, flesh and blood has not revealed this to you,
Yesu akasema, kwa ajili yako Petro, mwili na nyama haikukufunulia mambo haya, lakini Baba yangu ambaye yuko mbinguni ndiyo ambaye amekufunulia Petro.
but my Father who is in heaven. And I said to you, Peter, I said to you, Petros, I said to you, rock,
Ninakutumia Petro, ninakutuma jiwe, nitajenga kanisa langu kwa ajili ya ufunuo hii,
I shall build my church on this revelation, and the gates of hell shall not prevail against it.
na ulimwengu wa dunia haitaweza kuiharibu, na nguvu za kuzimu, na nguvu za kuzimu hazitaweza kubomoa, hazitaweza kubomoa hii ambayo ninaenda kuijenga.
And the gates of hell and the gates of Hades will not prevail against what I am going to build. Who do you call Jesus?
Wewe unamuita Yesu nani?
Who do you call Jesus?
Wewe Yesu unamuita nani?
The rest looked in awe, in amazement. The rest looked in shock. The rest of the disciples, they looked, they were public, they were shocked.
Wa mitume, mitume walikumbwa na bumbuazi,
And they're looking at Peter.
walianza kumwangalia Petro, wakasema, oh Mungu,
They said, oh my God, what a revelation.
hii ni ufunuo ya modele gani?
It is until it is revealed to you
Ni mpaka ifunuliwe kwako ya kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord. You will relate with him, but casually, casually,
Utabaki na yeye,
casually. Jinsi ya kawaida tu.
utaishi tu na Yesu kikawaida kama hujafunuliwa.
But when it is revealed to you
Lakini kisha sasa kufunuliwa
that is the Lord of Lords, He is the King of Kings, He is the lover of the unloved, He is the mighty God, He is the lily of the valley, He is the bright morning star, He is the Word and He is the salt.
ya kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, ya kwamba ni mfalme wa wafalme, ya kwamba yeye ni upendo juu ya upendo, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu ambaye anaweza, yeye ni nyota ya asubuhi, yeye ni jiwe na ni chumvi,
He was from God.
yeye ni Mungu, yeye ni mwombaji wetu.
He's the intercessor. Then you begin to walk
Ndiyo sasa utaanza kutembea na ukiwa na kuelewa ama ujuzi.
with an understanding. Who do people say that I am?
Watu wanasema mimi ni nani?
Okay, forget about the people.
Sahau watu hao.
Who do you say that I am?
Wao wanasema mimi ni nani?
Now there is a man here in Acts chapter number 8.
Kuna kuwa mwanaume hapa katika Matendo ya Mitume 8
Chapter number 8, verse 26.
na mstari wa 26.
Let us read to Acts 8
Acha tuende kwa Matendo ya Mitume 8 na 26.
and 26.
Matendo ya Mitume.
I want to show you something tonight.
Ninataka nikuoneshe kitu usiku wa leo.
Oh, hallelujah, Jesus. Now, an angel of the Lord said to Philip, rise and go toward the south, to the road that goes down from Jerusalem to Gaza. This is a desert place. And he arose and went, and there was an Ethiopian, a eunuch, a court official of Candace, queen of Ethiopians, who was in charge of all her treasure. He had come to Jerusalem to worship and was returning, seated in his chariot, and was reading the prophet Isaiah. And the Spirit said to Philip, go over and join this chariot. So Philip ran to him and heard him reading Isaiah the prophet and asked, do you understand what you are reading? Now, these are some of the questions.
Kukuwa na ulizo hiyo.
These are some of the questions that before you try to attempt to answer them,
Hiyo ni moja ya ulizo.
Mbele haujataka kujaribu moja yao,
Before you can try to answer them,
mbele haujaribu kuzijibu,
kabla haujaribu,
kabla haujajibu maulizo haya, hizi ndizo ulizo
these are some of the questions that before you try to think you can answer,
mbele ambao yafikiria jinsi ya kuzijibu,
you need to get an understanding.
unayepashwa kuwa na ujuzi ama kuelewa.
This is this. Dada, unataka kusoma?
Dada Flora, soma Matendo ya Mitume 8:26.
Tafadhali.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akawaambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya kuzina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Yasema.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Amen.
Amen. Now, the Spirit of God
Roho wa Mungu
comes and leads Philip.
alikuja na akamjaza Filipo.
There is a revival in Jerusalem.
Kulikuwa uamsho Yerusalemu,
There is excitement in Jerusalem.
kunakuwa kazi Yerusalemu,
All the disciples are having a good time.
na wa mitume walikuwa na muda mgumu,
In the midst of the celebration,
walikuwa wakifanya sherehe,
the Spirit said to Philip, go to the way of the south, which is the way of the wilderness.
na Roho akaongea na Filipo akamwambia wende huko kusini huko Yerusalemu, na akaenda,
And he arose and went. And there he met an Ethiopian eunuch.
na alienda katika mji huo.
Sio mji, alikutana na mume mmoja fulani.
Alikuta na mkutana na mume mmoja huko.
Anaitwaje? Na eunuch anaitwaje kwa Kiswahili dada? Sio somo. Umeshika. Ni verse.
27. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Towashi. Towashi. Anaitwa towashi.
Alikuwa mtu alikuwa anaitwa Towashi.
The eunuch in Swahili is called towashi.
Hiyo katika Swahili inaitwa Towashi.
Towashi. And someone that has been, you know, okay, now, watch this.
Sasa sikiliza.
And the same spirit that told Philip to move from Jerusalem
Na hiyo hiyo Roho ambayo alimwambia Filipo kwenda Yerusalemu,
is telling him to join the cart, the chariot of the eunuch.
na alikuwa anawaambia wajiunge katika safari ya Iraq.
And the man is reading a passage by Prophet Isaiah.
Na mwanaume alikuwa akisoma, alikuwa anasoma kitabu cha nabii Isaya.
And Philip asks him, do you understand what you're reading?
Na Filipo akamuuliza, unaelewa kile ambacho unakisoma?
And the man said, how can I unless someone guides me?
Na mwanaume akajibu akasema, nitaelewa namna gani? Nitaelewa aje kabla hakuna mtu ambaye ananiongoza?
Now faith comes by hearing,
Na sasa imani inakuja kwa kusikia,
and hearing by the word of God.
na kusikia tena neno la Mungu.
Now faith comes by revelation,
Na imani inakuja kwa kufunuliwa,
and revelation given by the Spirit of Yahweh.
na ufunuo ambayo inatoka kwa Mungu.
And he invited Philip to come up and sit with him.
Na akamwalika Filipo akuje akae pamoja na yeye.
Now the passage of the scripture was reading,
Na hiyo mstari ambayo ilikuwa inasomwa ilikuwa kama kondoo, ilikuwa kama kondoo.
like a sheep, kondoo, like a sheep, he was led to the slaughter, and like a lamb before its shearer is silent, so he opens not his mouth.
Akaenda huko nje.
In his humiliation, justice was denied him. Who can describe his generation? For his life is taken away from the earth. Now, watch this. Everybody look at me.
Yaani unitizame sasa.
Pastor, is it okay if I do this? Okay. Give me a second.
Nipe dakika.
Sir, what's your name?
Jina lako nani?
What's your name, sir? Frank.
Frank.
Yes. Mom, sit down. The Spirit of God The one you've been craving and crying for and praying to.
Roho wa Mungu na ule ambao ulikuwa unalilia na kumwomba,
That same Spirit, you say, Holy Spirit, fill me, use me, send me.
na huyo roho ambao ulikuwa unalilia unasema nijaze, unitumie na unitume.
Tonight, he comes upon you like a flood.
Usiku wa leo anakuwa juu yako,
He comes like a river.
anakuja kama mto,
He comes by a way of revelation.
anakuja katika njia ya ufunuo.
He shall not only be sent to the Middle East, but he shall even be sent to Africa and Asia to declare the word of God.
Hautabaki tu mahali uko, lakini utaenda Afrika, Asia ili uweze kutangaza neno.
He shall not only go to Pakistan, and shall not only go to Saudi Arabia, but he shall go to the places declaring the word of God.
Hautaenda tu Pakistani na Asia, lakini utaenda mahali tofauti,
Because the cry of your heart has been saying,
kwa sababu kilio chako ilikuwa inasema,
Sweet Spirit, fill me and use me.
ulikuwa unasema Roho nijaze na unitumie,
I need you more than I need anything else.
ninakuhitaji kakizi na siwezi kila kitu.
This is your night.
Hii ni Bwana wako.
Father, I want to thank you for Frankie.
Baba,
I want to bless you for your grace and favor.
ninataka kubariki kwa neema
The nation you have sent for him, the nation you are sending him to, by way of revelation, you shall give him the grace and the supply, the provision and the necessary resources, that even as he goes, he shall see the power of God.
mataifa ambayo namtuma, unataka ufunuo, umutayarishie anapoenda chaone nguvu ya
This evangelistic anointing that you're putting upon his life,
nabii ambaye amejazwa na mafuta,
this evangelistic flavor shall not be for just this season, but even for the days to come.
ni evanjeli wa kipaji, hata tafuta hiyo mataifa, lakini kwa utukufu wako umebarikiwa.
To the glory of our God. You're blessed. Congratulations. Give us some praise.
Mpatie Bwana utukufu, mpatie Bwana kwa utukufu wake ndani ya nyumba yake.
Give us some praise in the house of God. An evangelist rises.
Huyo ni evangelist ambayo
An evangelist rises.
huyo ni evangelist.
Who do you say that I am?
Unasema mimi ni nani?
You, the eunuch, you, the man from Ethiopia, do you understand what you're reading?
Nyinyi watu unaelewa yale ambayo unayesoma?
And the man said, how can I know
Na akasema nitajuaje?
unless someone comes and shows me?
Mpaka nione ule ambaye atanionyesha,
Unless someone makes interpretation?
mpaka mtu alifunulie,
Unless someone shows me a better way?
hata mpaka mtu anionyeshe njia ambayo iko sahihi.
And as they were still going and moving,
Na yeye walikuwa bado wanaendelea na kutembea.
Philip had not seen.
Filipo alikuwa hajaona, alikuwa haja
He had not seen. And this man, the eunuch, he sees and he says, behold the water.
na huyo mwanaume aliona na akasema, wewe ni mto, wewe ni mto, tizameni maji, ndani ya maji, tizama maji
See, look at the water. Tazameni maji. Behold the water. Look at the water. What prevents you from baptizing me?
na ambayo utaweza kubatizwa.
Hapana, ni nini nakuzuia unibatize?
Ni nini na kuziwia kubatizwa ndani ya maji?
Behold the water.
Tizama maji.
What prevents you from baptizing me?
Nini ambayo inakuzuia kubatizwa?
And the eunuch is baptized in the water.
Na alipobatizwa katika maji, Biblia inasema Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu akamnyakua Filipo
And the Bible says, and the Spirit of God, that same Spirit of God, snatched Philip from where they were in the way of the wilderness to a place called Azotus, without flight, without transport, without nothing.
mahali ambapo alikuwa, na kaenda mahali huko bila ndege, bila gari, bila kitu chochote.
Who do you say that I am?
Unasema wewe ni nani?
God is willing if you're willing.
Mungu wewe anakusubiria.
God is willing if you're willing.
Mungu
God is ready if you're ready.
Mungu iko tayari kama wewe uko tayari pia.
God is willing if you're willing.
Mungu iko tayari.
Hallelujah, hallelujah.
Why did you let your wife suffer for all these 30 minutes?
Kwa nini umemwacha mke wako ateseke hivyo?
Oh, mama, pole sana.
Sorry.
Pole dada.
Sorry.
Now, this is what it is.
Hivi ndivyo ilivyo.
This God we serve.
Kwa hiyo Mungu ambaye tunayemtumikia,
Oh my God. What is his name?
ni jina lake ni nani?
With glasses on top of his head.
Ambayo kuna no, that is Valentine.
No, not pastor. Yes. Stand.
Please come.
Simama kuja.
Valentine.
Asante.
But yes, because I hear that this is the season.
Hii ni muda.
You've been having excuses.
Ulikuwa na vitu ambavyo ni sababu.
You've been having excuses.
Ulikuwa na visababu.
Why you must not do what God called you for.
Sababu ya kwamba huwezi kufanya vile ambavyo Mungu alikuitia.
You've been speaking to your answer because of this and because of that.
Kwa sababu ya hiki na kile ndiyo maana simtumikie Mungu.
And God has given you the grace.
Na Mungu amekupatia neema.
God has given you the gift for administration.
Amekupatia sasa kibali ama kibali.
God has given you the grace for leadership to lead.
Amekupatia neema ya kuongoza.
But you've been having excuses.
Lakini ulikuwa na visababu.
And when you appear, you don't appear, you appear, you don't, because you have excuses.
Na wakati ambapo unakuja hata hapo unakuja ni kama vile haukukuja.
And then you want to commit, you don't commit.
Na saa nyingine unatafuta ufanye, na saa nyingine unasikia kwamba usifanye.
And then you say, but God, I feel it inside of me.
Na ndani yako unasema kwamba naisikia ndani mwangu
You have given me another chance to live.
umenipatia nafasi nyingine ya kuishi.
The enemy would have killed you a long time ago.
Shetani angekuwa amekuua muda mrefu sana.
Long, long time ago. But grace and mercy said no.
Lakini neema na rehema ikasema hapana.
And then you are here today.
Na sasa leo uko hapa.
You are supposed to be one of those men greatly used of God in this hour.
Ulipaswa kuwa kati ya wale hawa watu ambao wametumikishwa na Mungu wakati huu, lakini ulikuwa na visababu vingi.
But you been having excuses. Sherlock. Tonight,
Siku ya leo,
oh my God, the spirit which brings excuses
roho ambayo inaleta visababu,
that people don't rise to their capacity,
ambayo inafanya watu hawaendi kwenye viwango vyao ambao Mungu aliwaitia, ninaivunja katika maisha yako.
I break it from your life. You shall serve God in the power of the Holy Ghost.
Utamtumikia Mungu katika Roho Mtakatifu.
You shall be useful more than you have ever imagined.
Utatumikishwa zaidi ya jinsi ulikuwa unafikiria.
Because I saw the word Valentine, Valentine. I did not understand what I was saying.
Nilikuwa nikiona kama vile Valentine, Valentine, lakini sijui nini ambayo inasema.
And I did not know that there was someone in the house that was giving excuses.
Na sikujua ya kwamba kuna mtu ndani ya kanisa ambaye alikuwa anatoa visababu.
Are you glad you came tonight?
Unafurahi kwa sababu umekuja leo.
Serve God.
Tumikia Mungu.
The moment you'll ever have another excuse why you should not serve God,
Wakati ambapo utakuwa na ingine visababu ya kwamba usimtumikie Mungu,
fire will burn in your bones.
na moto utaunguza mifupa yako,
Because God has given you another chance
kwa sababu Mungu anakupatia nyingine nafasi ili upate kumtumikia katika maisha hii.
to serve Him in this life. Congratulations.
Asante sana.
Just sit down. Just sit down. Just sit down. As we bring this to a close,
Kama tukienda kwenye mwisho,
these are some of the things we ought to do in order to get a clear perspective of who Christ is.
hivi ndivyo vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ili tuelewe Mungu huyu ni nani.
These are some of the things we need to do in order to have a clear perspective of who Christ is.
Hivi ndivyo vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ili tuelewe vile ambavyo Mungu anataka kufanya.
Number one, getting deeper in the Word.
Cha kwanza, ingia sana ndani ya neno.
Getting deeper in the Word.
Ingia kinagana ndani ya neno.
A believer that has depth in the Word,
Kila mwamini ambaye iko na uwingi wa neno ndani,
no people can manipulate them.
hakuna mtu ambaye anaweza kumtumia kiolela.
No people can use them.
Hakuna mtu anaweza kumtumia ovyo.
Get deep in the Word.
Ingia ndani ya neno.
Number two, develop a sensitivity to the Holy Spirit.
Namba ya pili, sikiliza sana ni nini Roho anavyosema.
Develop a sensitivity to the Holy Spirit.
Uwe mwangalifu sana kwa kile ambacho Roho Mtakatifu anavyosema.
How can you live a party life in Jerusalem and you go to the wilderness?
Inakuwaje wewe ukue kwenye sherehe Yerusalemu alafu tena ukaende jangwani?
Every disciple is having a good time.
Kila mwanafunzi alikuwa na muda mzuri.
And then Philip, because of their sensitivity to the Holy Spirit,
Lakini kwa sababu Filipi alikuwa mwangalifu kwenye Roho Mtakatifu,
when the Holy Spirit said, go to the south,
wakati Roho Mtakatifu alizungumza nenda, alikuwa hana chochote kile cha sababu.
he had no excuse. He went to the way of the south.
Akaenda
And then the rest is history.
na yaliyobaki yote ikabaki ni historia.
Have a relationship with the Holy Spirit.
Uko na mawasiliano pamoja na Roho Mtakatifu.
When was the last time you could hear the voice of the Holy Spirit?
Ni wakati gani ya mwisho ulisikia Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako?
Do you distinguish the voice of the Spirit from Voices.
Unaweza kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu kupitia zingine sauti?
Do you know when he speaks?
Unajua wakati ambapo Roho anapozungumza?
Sensitivity to the Holy Spirit.
Uangalifu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Number three, get rid of toxic people from your life.
Cha tatu, jitoshe ama jiepushe watu wale ambao ni wabaya katika maisha yako.
Shukran, shukran kabisa. Get rid of toxic people from your life.
Ujitoshe kwa hao watu ambao ni wabaya katika maisha yako.
Who say you cannot do it?
Wale ambao wanasema ya kwamba hauwezi kuyatenda haya, haiwezi kufanyika hapa.
It cannot happen here. Philip said, I am alone and my God.
Filipo akasema ya kwamba niko peke yangu na inapaswa kuenda.
And we read about him as a man that moved into the supernatural.
Akatembea katika hili ambayo ni roho ya juu.
The first man in the New Testament.
Mtu wa kwanza katika
New Testament.
Agano Jipya ambaye aliweza kutembea ama kuruka.
To fly. Of course, in the Old Testament we saw Elijah, but in the New Testament, and Enoch, but in the New Testament,
Katika Agano la Kale tunaona watu ambao walisafirishwa na roho, lakini katika Agano Jipya
a man born of a man and a woman.
huyu ambaye amezaliwa pamoja na mwanamke pamoja na mwanaume,
The Spirit snatched Philip,
roho ikamchukua na kumramba na kwenda naye
and he flies and is found in Azotus.
na akamtembeza akampeleka huko.
Sensitivity to the Holy Spirit.
Uangalifu kwenye Roho Mtakatifu.
Get rid of the toxic people. Don't give them your ear, the toxic people.
Usipatie watu wabaya ambao wanakuvunja moyo, ambao wanasema kwamba hayawezekani, wapatie nafasi.
Number four, exhibit hunger for God.
Cha nne,
Exhibit hunger.
ukuwe na ile hamu ya Mungu.
Exhibit the hunger for God.
Uwe na hamu ya Mungu
Because in the kingdom of this God, things don't just happen.
katika ufalme wa Mungu. Vitu havijitokezi tu.
How hungry are you?
Ni njaa gani ambayo uko nayo?
Why?
Kwaya, wazee,
Elders, people that are leading.
watu ambao wako kwenye uongozi, ni njaa gani ambayo uko nayo kwa ajili ya Mungu?
How hungry are you? And Jesus said,
Na Yesu akasema,
if you abide in me, and my word abides in you, then at that point, at that level in life, you shall not only be my disciple, you will not only be a disciple, but you shall prevail in life.
kama ukikaa ndani mwangu na neno langu likae ndani mwako. Kwa hapo sasa, kwenye hapo katika maisha, utakuwa mwanafunzi wangu, utakuwa mwanafunzi wangu, lakini utakuwa mtu ambaye una katika maisha, utakuwa mshindi katika maisha.
You shall prevail in life. How hungry are you for God?
Ni njaa gani ambayo uko nayo kwa ajili ya Mungu?
Do you know him as the one that simply heals your disease and sickness?
Unamjua tu kwamba ni huyu ambaye anaponya tu magonjwa,
Who paid your rent when you are in arrears?
huyu ambaye anakulipia nyumba wakati ambapo unahitaji ada ya nyumba, ama unamjua
Or you know him as the soon coming king?
kama yule mfalme ambaye anakuja sasa,
The soon coming king.
anakuja sasa.
The last time he was here, he was called the son of Joseph, he was called the son of Mary.
Wakati ambapo alikuwa hapa, alikuwa ni mtoto wa Yusufu, alikuwa ni mtoto wa Maria,
He was eating with the sinners.
alikuwa anakula pamoja na watenda dhambi,
He was sitting at the well with the prostitutes.
alikuwa anaikaa pamoja na hao ambao ni malaya.
The next time he comes, he shall not come as an evangelist.
Lakini wakati ambapo atakuja mara nyingine, hatakuja kama vile evangelist,
He shall return as the King of Kings.
atarudi kama vile mfalme wa wafalme.
He will come with a scepter in his hand.
Atakuja akiwa na fimbo kwenye mkono wake, atakuwa na mkono na fimbo kwenye mkono
He will come with a rod in his hand to harvest the nation, to harvest for the ingathering.
ili apate kuvuna mataifa.
Who do people say that I am?
Watu wanasema mimi ni nani?
But who do you say that I am?
Na wewe pia unasema yeye ni nani?
Who is Jesus to you?
Nani Yesu kwako wewe?
When I was in Denver 2020 dying of COVID,
Wakati nilikuwa Denver mwaka 2022, 2020,
no, 2020, and I'm dying.
na
I'm dying, yeah.
nilikuwa nikikufa
Not now, 2020.
hiyo mwaka wa 2020,
And then my body is wearing out.
Na mwili wangu ulikuwa kabisa unaisha.
My sister Margaret is dying in the living room. She's in a corner dying.
Na dada yangu pale Margaret akipepea pale, alikuwa naye kwenye room naye akifariki.
I am in the bedroom dying.
Na mimi niko kwenye bedroom na mimi
She's in the living room in the corner dying.
na yeye pia yuko kwenye kona yake na yeye pia yuko nakufa.
And Apostle Emmanuel and my daughters, they take me to Aurora Medical Center.
Na wananipeleka kwenye matibabu huko medical center.
They look at me.
Wananitazama
There is no hope of living.
wakisema ya kwamba hakuna matumaini tena kuishi.
They do the vitals, they do whatever they did to me.
Wakafanya vyote ambavyo walifanya kwangu.
And the professor held a pen.
Na profesa mmoja huko akachukua kalamu
And then he began to show the nurses on a monitor. He showed them something on a monitor.
akiwaonyesha kwenye vyombo hivyo vya teknolojia, akigusagusa hapo akiwaonyesha.
And then one lady looked at the graph
Na kisha huyo mwanamke mmoja akatizama jinsi hivyo vitu vinaenda,
and she said, Jesus.
akasema Yesu,
She moved out of the room.
na akatoka ndani ya rumu hiyo.
I was about to die when she moved out.
Nilikuwa karibu nikufe wakati ambapo alitoka.
I thought maybe a vein is going to be broken the next moment.
Nikafikiria kwamba labda mshipa utaenda kupasuka kwa dakika chache.
I said, God, my children are not here.
Nikasema Mungu, nikasema watoto wangu hawako hapa,
They stopped them there at the entering of the place.
wamewaweka huko mbali.
They stopped them and then told them to go.
Wakawaambia kwamba waende, wakawaambia,
They asked them, do you have anything you want to say to them?
wakawauliza kuna kitu chochote kile cha mwisho ambao mnataka kumwambia baba yetu?
None of them had nothing to say.
Na akasema kwamba hawana kitu chochote kile.
So I bid them farewell, they moved out.
Kwa nikaona kisi wanaenda,
Alone in the room with strangers.
na niko ndani ya rumu hiyo peke yangu.
I refused to die.
Nikakataa kufa,
I deliberately refused to die.
nikaamua kutokufa.
And then eventually, fast forward, they picked me from the hospital, they took me home.
Wakanitoa sasa kwenye hospitali, wakanirudisha nyumbani.
And then in the middle of the night, 21 days, no solid food, just fluids, 21 days.
Usiku kwa siku 21 nilikuwa siwezi kula chakula mpaka chakula hichi cha maji maji.
And then nothing solid, you could not eat anything solid.
Hakuna kitu kigumu chochote kile ambacho nilikuwa naweza kukula.
And the doctor said, I may not go beyond 72 hours.
Na daktari akasema kwamba siwezi kuenda kuishi tena masaa 72.
They said, go and buy Tylenol
Akasema kwamba nenda kanunue hizi vidonge
and then take this and nothing to do.
na uchukue hizi, kwa sababu sina kingine cha kusaidia nacho.
While sleeping in the middle of the night,
Wakati nilikuwa nasinzia usiku,
a great light shone into the room.
nikaona mwangaza unaingia ndani ya rumu hiyo.
It could even blind your natural sight.
Ilikuwa inaweza hata kufunga macho yako ya kawaida,
I cannot fathom what this light is all about.
na siwezi kuitazamia zaidi.
Immediately, there was another episode.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kikatokea.
A great smoke began to billow from the floor.
Alafu kukakuwa pia moshi ambayo inatoka kwenye floor ikipanda.
White smoke was billowing, billowing, billowing.
Wakati smoke hiyo ama moshi hiyo ilikuwa ikipanda,
And a strong perfume began to permeate my hair follicles.
na nikaanza kusikia perfume ikaanza kuwa ikinipakwa kwenye mwili, tuseme hivi.
Yeah. And the voice spoke
Na sauti ikasema,
in the midst of this experience.
katika haya yote ambayo nayapitia, akasema
He said, I am Raphael,
mimi ni Rafaeli,
who stands before the divinity.
huyu ambaye anasimama katika umungu,
And because of the covenant you have with heaven,
na kwa sababu ya maagano ambayo uko nayo pamoja na mbingu,
you never die before your time.
hautakufa kabla haujamalizia.
But while you go, as you go,
Lakini kama vile unavyoenda, tell, waambie watu
tell the people, Jesus is coming soon.
Yesu anarudi, anarudi baadaye.
From that time until now, my lungs,
Kutoka siku hiyo mpaka leo, na kifua changu na mwili wangu ulikombolewa
my body was restored to 110%.
100%.
But who do you say that I am?
Nani ambaye unasema mimi niliyo?
The following day, or previously, or the following day, my sister Margaret,
Siku ambayo ilifuata, dada yangu Margaret
she's dying.
Dada yangu hapo naye pia anateseka, anataka kufa.
The children had to rush her to the hospital in the middle of the night.
Walimkimbiza moja kwa moja hospitali usiku.
I remained making intercession with a weak body.
Nikakumbuka ya kwamba nilikuwa nikimwombea, lakini mwili wangu ni dhaifu sana.
I said, God, preserve her like you have preserved me.
Nikasema ya kwamba Mungu mchunge kama jinsi ulivyonichunga.
Number 5,
Namba yake ya 5.
what must help you to get a clear perspective of Christ?
Nini imekusaidia ili uelewe umungu huyo Kristo ni nani?
You must realize the purposes of God for your life.
Unapaswa kuelewa malengo ya Mungu katika maisha yako.
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why is the church here?
Kwa nini kanisa liko hapa?
Why did we come today?
Kwa nini tumekuja leo?
Why not everybody?
Kwa nini sio kila mtu?
Look at your family members that died before they turned 10 years.
Angalia ndugu zako ambao wamekufa kabla hawajaeneza hata miaka 10.
Look at the people with whom you went to school who died before crossing to another level.
Angalia watu ambao ulienda nao shule ambao walikufa kabla hata hawajaingia kwenye system.
The Bible says, and after David had finished serving the purposes of God in his generation,
Biblia inasema wakati ambapo Daudi alimaliza kumtumikia Mungu, kufanya malengo katika muda wake,
and then David died,
hapo ndipo Daudi sasa akafariki
and he saw decay and he rot.
na akaona mwili wake ukienda unaharibika.
What is the purpose of God upon your life?
Ni nini malengo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako?
What is the purpose of God upon your life?
Malengo ya Mungu kwenye maisha yako ni nini?
And it was after 2020,
Na ilikuwa baada ya hapo mwaka 2020, mwaka wa 2020,
after 2020, number one, after 2020,
baada ya mwaka 2020, ya 2020, after 2020.
after 2020, Kisha, yeah, it was after 2020.
Yes. Kisha, ndio baada. Yes. It's Swahili, Congo and Tanzania. So I said Tanzanian Swahili. That's why they didn't get it.
Oh, the Congolese didn't No.
Yes, they didn't get it.
Our Swahili is not Congolese. After 2020,
Baada ya mwaka 2020,
God began to do the miraculous.
Mungu akaanza kutenda miujiza.
There was a woman that was after 10, 11 years without a child.
Kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa iko miaka 10, miaka 11 bila mtoto.
After the recovery from this thing,
Baada ya kupona haya mambo,
I began to declare by the Spirit of the Lord.
nikaanza kutamka yale ambayo Bwana, Roho wa Bwana akisema.
She conceived
Akapokea mtoto
and she delivered the triplets.
na akazaa watoto watatu.
3 children at once.
Watoto watatu mara moja.
Another one was 8, close to 8 years.
Na mwingine alikuwa anaendea miaka 8, 9.
She delivered twins.
Akapata pia watoto wawili mara moja.
From that time until now, it has been going on and going on and going on.
Kwa kutoka siku hiyo anazaa hivyo, anazaa hivyo, anazaa hivyo, anazaa hivyo, wawili wawili.
Some of the reason why God preserves our lives
Mara nyingine tunaweza kujiuliza kwa nini Mungu analindaka maisha yetu.
is for the purposes of our lives.
Ni kwa sababu kuna malengo wakati yetu.
He has a thing with you.
Iko na kitu pamoja na wewe.
He demands something from you.
Iko naomba kitu kutoka kwako.
And finally, when you begin to realize the purposes of God for your life,
Na kwa mwisho, wakati ambapo unaanza kujua malengo ya Mungu kwa maisha yako,
you begin to develop a quest. You begin to develop a craving. You begin to develop a pull. You begin to develop a thing for the new.
unaanza kuwa ukigundua, yani kuitwa na kusukumwa, kukokotwa pamoja na Mungu.
Don't settle for the ordinary.
Kwa hiyo usikae kwenye mambo ya kawaida.
Don't settle for the ordinary.
Usibaki kwenye mambo ya kawaida.
Don't develop a spirit of complacency. Don't be complacent. Don't that anything is good for me. I'll take whatever God brings for me. I don't care whatever comes.
Na usiwe mtu wa kawaida kusema ya kwamba chochote kile ambacho kitakuja nitaenda nacho. Hapana.
Develop a quest.
Ukuwe mtu ambaye unataka njia mpya.
The eunuch said, yeah, the Ethiopian eunuch said,
Okay, ule Mtu wa Ethiopia akasema,
And let me read anyhow.
acha nisome hapa,
But I feel I need a shifting.
lakini nasikia kwamba ninataka kuhama kidogo.
I need a shifting.
Nataka nihame kutoka hapa.
I am in charge of the treasury of the Candace from Ethiopia. I have access to money, but I feel I need something in my life.
Na unajua huyu ni mtu ambaye alikuwa anawekeza pesa za ufalme huko Ethiopia. Akasema ya kwamba ninataka nibadilishe kitu katika maisha yangu.
And immediately, God sets him up.
Na hapo hapo Mungu akamleta hivyo.
God sets him up.
Akamleta hivyo.
God will set you up
Mungu atakutengeneza
for your next level in ministry.
katika level nyingine katika huduma.
God will set you up for your next level of finance.
Mungu atakutengenezea katika mambo ya kipesa, atakutengenezea, lakini itatokana na jinsi wewe unavyoomba.
But depending on your quest, what do you want?
Nini ndio ambayo unachotamani ama unachotaka, na ni kiwango gani ambacho unakihitaji?
How much do you want it? Are you aligned with the word? Are you in tandem with the word?
Je, unaambatana pamoja na neno?
Are you in? Oh, sir, what's your name again?
Jina lako ni nani?
James.
James.
James, not only a mentor, but a life coach, a man that God has deposited for several years books in the inside of you. I see books in the inside of you. I see a release of this book and a release of another book and another one. James, a man that desires leadership the Bible way and who desires to train people and to mentor people to do finances and to have economic empowerment, but from the Bible way. James, a man that wants to do a business according to the pattern of Joseph, who turn things around. This is the season and this is the time that you've been waiting for the moving of the water, because you have a relationship with the Holy Spirit and because you are a father, because you desire order, you're a man of order. Sometimes people stumble on you because they think you are too strict for life, because you pursue order, and because you're such a man that has been pursuing and having a quest, you are now coming to the intersection with the Holy Spirit. The Holy Spirit is causing an intersection. 2025 marks the beginning of a new season. I see even an elevation of the horn of your life, the horn of your salvation. The next time you see my face, you shall give a testimony and say, now that I believe and I know there is a God who does the unusual. This is the time that you've been waiting. If you clap your hand,
Chapia Bwana makofi mazuri.
as we bring this to a close,
Kama jinsi tukimalizia,
as we bring this to a close, everybody look at me.
kila mtu atizame.
This God that I serve
Huyo Mungu ambaye ninayemtumikia
does not create duplicates.
hawezi kufanya vitu ambavyo viko fake.
He creates original peoples.
Huwa anafanya mambo ambayo yako sahihi, ambayo yako original.
What you have to do,
Kitu ambacho anapaswa kukifanya,
nobody will ever do what you're supposed to be doing.
hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kile ambacho unapaswa kufanya
Your assignment was charted.
wewe. Yale ambayo yaliyokupewa yaliandaliwa zamani.
Your assignment was crafted.
Yale ambayo yaliyoandaliwa kwako yalikupewa zamani.
Tumene, come. Quickly, tell us.
Hii nayo ni ya Tumwine.
The questions you have in your life, the questions you've been asking without an answer. I even see your love for your pastor and your love for your leaders, because you are a man of authority and a man under authority. The questions you've been asking and say, God, what can we do to go to the next level as a people, as a ministry, as a country, and as a creed? Tonight, the Holy Ghost answers every question. He especially answers those deep private questions that He's revealing to me, but which are preserved and confined for you.
And the next time I cross your path, you shall have been elevated to another level. I see promotion, natural and spiritual. I see even the wisdom, the manifold wisdom of God. I see even a way that people will say, how did it happen? It will happen so quick. God is going to promote you spiritually before he can promote you physically. And people are going to look at you and say, but we didn't imagine it would come so quick. And you say, this is the Lord's doing. Because, and it is marvelous in our eyes, because you're prepared well, you have kept in the Word. The moment you have, you start, you read the Word, you have been standing on the verge and say, Lord, anytime you tip me, I will just move into the direction. Actually, God, or church, listen. And the pastors and the leaders, prophets in the house, listen.
Kanisa sikiliza, wachungaji na wengine watumishi ndani ya kanisa,
This is very crucial.
hii ni kitu ambacho ni cha muhimu.
God is changing
Mungu yuko mkubadilisha
the course of your agenda.
ile ambayo ni ajenda yako.
God is causing a relocation.
Mungu yuko na hamisha.
And people say, but it does not happen like that about this kind of profession. It does not happen like that.
Ilikuwa haijawahi kutokea hivyo jinsi itakavyotokea,
But what happened?
lakini kitu ambacho kitatokea,
And you tell them, this is the Lord's doing.
utawaambia kwamba hii ni Mungu aliyokutenda, sio mimi.
Father, even this money that I see,
Hata huyu manager ambaye nimemwona,
the money that is coming to him,
pesa ambazo ninaona zinakuja kwake,
no one can be able to stop.
hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusimamisha.
No enemy can be able to stop.
Hakuna adui ambaye anaweza kusimamisha,
Because this man is a sower.
kwa sababu huyu mtu ni mtoaji.
Get ready for your next level.
Na uwe tayari kwa ajili ya level yako
And even as you go to your next level,
Unaenda kwenye level nyingine.
as you go to your next level,
Kama unavyoenda kwenye level nyingine,
you shall carry your wife to that level.
utamchukua pia mke wako kwenye level hiyo.
Everybody close your Bibles and your notebooks.
Na kwa hiyo funga vitabu vyako pamoja na Biblia yako.
Take one moment and worship God if you are spiritual like I am.
Chukua muda fulani uanze kumwabudu Mungu kama wewe ni wa kiroho.
If you speak in tongues, please, I lose you now.
Kama ikibidi kuongea kwa lugha, ongea kwa lugha.
Take some time, take some time.
Chukua muda uanze kumshukuru Roho wa Bwana.
Don't be gentle. Take some time.
Usifukuzie bali, lakini chukua muda ili kukaribishe Roho.
You know what you want. You know what you want.
Unajua nini ambayo unahitaji?
You know what you want.
Unajua nini ambayo unahitaji?
And this is how they get it.
Na hivi ndivyo ambavyo watu wanapokea.
This is how they get it.
Hivi ndivyo ambavyo watu hupokea.
You put a demand on the Holy Ghost.
Unaweka nafasi ya Roho Mtakatifu.
When you put a demand,
Wakati ambapo unatia maombi,
the supply is provided.
yale ambayo umeyaomba yanakuja.
Jesus said, who the people say that I am?
Yesu anasema ya kwamba watu wanasema mimi ni nani?
Let it be revealed to you tonight.
Acha ijulikane kwa watu leo.
Let it be revealed to you. Let it be revealed to you.
Acha ikufunuliwe siku ya leo.
Pick the revelation. Pick the revelation.
Kamata ufunuo huo.
You have dwelt on this mountain for so long.
Umesubiri kwenye mlima huu kwa muda mrefu.
You have dwelt on this mountain for so long.
Umekuwa kwenye mlima huu kwa muda mrefu.
The Holy Ghost is saying, break up and advance.
Lakini hii wewe nenda ukavunja vunja hizo zote kabisa.
Break up, break the place and advance.
Vunja vunja kila kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia.
Who do you say Jesus is?
Unasema nani Yesu aliye?
I came tonight to help you.
Nimekuja kusaidia jioni ya leo.
Like Philip came to help the eunuch.
Nimekuja kusaidia kama vile Filipo alivyomsaidia.
Philip, I come to help you tonight to rediscover yourself, to find your locus, to find your locus, to find yourself, find yourself again.
Nimekuja kusaidia siku ya leo. Uisome mwenyewe. Ujitambue mwenyewe. Ujitambue mwenyewe mahali hapo ulikuwa.
Find yourself again.
Jitambue mwenyewe tena.
Nations are ready.
Kwa sababu mataifa yako tayari.
Peoples are ready.
Watu wako tayari.
Universities are ready.
Kila kitu iko tayari.
This is not an issue of the laborers.
Hii sio kitu ya kawaida kwako.
This is not an issue of where will the laborers come from.
Hii haitokei kwenye umetokea.
It is about revelation.
Lakini hii ni kwa ajili ya ufunuo.
Do you see the harvest?
Unaona mavuno?
Can you see the harvest?
Unaweza kuona mavuno.
The harvest is ripe.
Mavuno yameiva.
The harvest is ripe.
Mavuno yameiva.
The Arab Peninsula is ripe.
Mavuno yameiva.
Qatar is ripe.
Qatar imeiva.
Saudi Arabia is ripe.
Saudi Arabia imeiva.
Gaza is ripe.
Gaza imeiva.
Turkey is ripe.
Turkey pia imeiva.
Africa is overripe.
Afrika pia kumeiva.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Young men and young women, young ladies and young people,
Anza kuongea pamoja na Roho. Anza kuongea na Roho sasa.
Chako.
Leaders, pastors, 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 open your mouth.
Wachungaji, fungua kinywa chako.
Everybody rise, everybody rise.
Kila mtu fungua kinywa chako sasa.
We cannot do spiritual warfare when you're sick.
Simama, simama, simama. Hatuwezi kufanya vita za kiroho na tunaikaa.
Shut up. We cannot do spiritual warfare when you're sick.
Hatuwezi kufanya vita ya kiroho na tunasimama.
Shakatatata.
Katika jina la Yesu.
Rebarabakala.
Katika jina la Yesu.
Shikatata.
Katika jina la Yesu.
Shakatatata.
Katika jina la Yesu.
Rabakasaba.
Katika jina la Yesu.
Shitakatata.
Katika jina la Yesu.
Rakarabara.
Katika jina la Yesu.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
And Peter said, you are the Christ.
Na Petro akasema, wewe ni Kristo.
And Peter said, you are the Christ.
Petro akasema, wewe ni Kristo.
Who do you say Jesus is?
Wewe unasema Yesu ni nani?
Open your mouth now.
Fungua kinywa chako sasa.
Open your mouth now.
Fungua kinywa chako sasa.
Can I hear someone?
Fungua kinywa chako sasa.
Open your mouth now.
Fungua kinywa chako sasa.
Open your mouth now.
Fungua kinywa chako sasa.
Shila kata kata.
Katika jina la Yesu.
Shila kaleba.
Katika jina la Yesu.
Shile katata.
Katika jina la Yesu.
Karabakara.
Katika jina la Yesu.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
This is the time.
Hii ni muda.
This is the time.
Hii ni muda.
Take a moment, take a moment.
Chukua nafasi, chukua nafasi.
Let us shift, let us shift.
Uibadilishe mawazo.
Let us shift, let us shift.
Uache mabadiliko.
Let us shift, let us shift.
Mabadiliko yakuwe.
Let us shift, let us shift.
Mabadiliko yakuwe.
Are you like the eunuch? You've been reading and you don't know what you've been reading?
Ulikuwa unasoma vitu na hujui nini ambavyo unavisoma.
You read what you don't know what you're reading?
Unasoma vile ambavyo usiyovielewa.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Sheila.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sheila. Yes. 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 Healing is coming. Healing is coming. There is a healing that is coming.
Kuna uponyaji ambao unakuja.
Healing is coming.
Uponyaji unakuja.
God is giving you the grace
Mungu anakupatia neema
to forgive.
kusamehe.
There is a people you have said, I'll never forgive them.
Kuna watu ambao umesema ndani ya moyo wako kwamba sitawahi kuwasamehe, lakini uponyaji unakuja.
Healing is coming. Tonight, the Lord is causing healing.
Leo Mungu iko analeta uponyaji.
Healing is coming.
Uponyaji unakuja.
You shall not only forgive them, but you shall be reconciled with them.
Hautawasamehe tu, lakini utawasamehe alafu na utakuwa na ushirika nao.
If you know Jesus, if it is revealed to you who Jesus is,
Kama unamjua Yesu, kama itakufunuliwa Yesu ni nani, sasa hapo utaelewa ya kwamba hii ni muda wako.
then you shall get to understand that this is your season, that this is your time.
Najua kwamba huu ni muda wako.
Stretch those hands as I pray.
Inua mikono hiyo kama nikiomba.
Father, look at these leaders.
Baba, tazama watu hawa,
Look at your children.
tazama watoto hawa,
Look at your people.
tazama watu wako.
Let healing begin.
Acha uponyaji uanze.
We know that you came from the Lord.
Tunajua ya kwamba yote natoka kwako.
Jesus, you came from the Father.
Yesu ulitoka kwa Baba,
And we know you live in us.
na tunajua kwamba unaishi ndani mwetu.
You came from the Father.
Ulikuja kutoka kwa Baba.
Touch and heal every man of the world.
Gusa na uponye kila mtu.
Restore graces.
Urudishe upya tena.
Restore talents.
Urudishe tena hizo talanta.
Restore graces.
Urudishe tena hiyo neema.
Restore graces.
Rudisha hiyo neema.
Send us, Lord,
Tutume ewe Bwana na tutaenda.
and we shall go. Send us, Lord, and we shall go.
Ututume ewe Bwana na tutaenda.
God is healing abdomen.
Mungu yuko anaponya tumbo.
The Lord heals you.
Mungu akuponye.
The Lord heals chronic diseases.
Mungu aponye magonjwa ambayo ni sugu.
God is healing chronic diseases.
Mungu yuko anaponya magonjwa hayo sugu.
Take your healing now.
Pokea sasa uponyaji wako.
The Bible says, deliverance Children's bread.
Biblia inasema Nasema ya kwamba ufungulivu ni chakula cha watoto.
Be thou delivered.
Wewe ufunguliwe sasa.
I see God's victorious army.
Naona majeshi ya ushindi.
I see entrepreneurs.
Ninaona watu wafanyabiashara.
I see pioneers.
Naona watu ambao wanatangulia.
I see pathfinders.
Naona watu ambao wanatafutana.
I see trailblazers. I see young ladies, young ladies,
Naona wa vijana wa kike.
young ladies doing amazing stuff in the mountain of governance and finance.
Wa vijana wa kike wakifanya vitu ambavyo ni vikubwa katika hata hiyo mambo ya kiuchumi.
You will not struggle like your ancestors struggled.
Hautateseka kama vile mababu zako walivyoteseka.
God will give you the manifold wisdom,
Mungu atakupatia hekima, atakupatia hiyo creativity, atakupatia hiyo ubunifu, atakupatia kitu ambacho ni cha ubunifu.
creativity, innovation, ingenuity to do things no one has done before,
Fanya vitu ambavyo hakuna mtu mwingine ameshawahi kuvifanya.
especially if you align with the word.
Na sana sana kama ukijiambatanisha pamoja na neno.
Be sensitive to the Holy Spirit.
Usikilize Roho Mtakatifu anasema nini.
Find yourself again. Rediscover yourself again.
Wewe mwenyewe ujitambue ndani ya Roho Mtakatifu.
Pursue the purposes of God for your life.
Ufuatilie yale ambayo ni makusudi ya Mungu.
Make this confession with me. Speak after me, please.
Rudilia maneno haya.
My life.
Sema maisha yangu.
Speak like warriors. My life
Sema maisha yangu haitawahi,
will never, never be the same again.
haitakuwa kama ilivyo.
I am shifting.
Ninahama, ninahama, ninakuwa maisha yangu nimebarikiwa.
I am shifted. My life is blessed. My head is a good head.
Na kichwa changu ni kichwa ya mali ya Bwana.
Money come to me right now.
Pesa inakuja kwako, inakuja sasa.
I am increasing.
Mimi nina
My children will not be vain.
watoto wangu hawatakuwa watu ambao ni watoto wangu watakuwa ni wa maana, kwa sababu imeandikwa katika jina la Yesu.
My children will be useful because it is written in Jesus' name. Give God some offering of your heart.
Patia Yesu makofi makubwa.
Nasema hivyo sababu